Nikuulize, ndani ya mwaka 2026, je, unataka kuitunza amani ya mahusiano yako? Je, unataka kuitunza amani ya ndoa yako? Basi haya ndiyo mambo ya kuepukana nayo. Kwanza kabisa, jiepushe na ex. Mahusiano ya zamani yakipewa nafasi sana huwa yanaharibu uaminifu wa sasa. Sawa, mahusiano ya zamani ukiwa unayarejesha, unayapatia nafasi, jua kwamba unaharibu uaminifu wa sasa hivi ambao labda upo kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Jambo la pili ambalo unafaa kuachana nalo ili kutunza amani ya mahusiano ama ndoa, usitumie ukimya kama silaha, kwa sababu kule kukaa kimya kwa makusudi huwa kunajenga ukuta wa kihisia na mwisho wa siku inaua mawasiliano. Lakini jambo la tatu ambalo unafaa kuachana nalo ni kumlinganisha mwenzako, kwa sababu jambo la kwanza, la pili, angalia fulani, angalia mwenzako, wenzako wako hivi na hivi, wewe upo hapa, wenzako wanafanya hivi, wewe uko hapa. Hujui hao wenzake wanafanya nini ndio wawe na maisha walionayo. Kwa hivyo mlinganisho siku zote huwa unaumiza. Kila mtu ana upekee wake, yani kila mtu yuko unique in his or her own way. Kwa hivyo jifunze kumthamini alivyo. Unamtaka, mthamini alivyo, hutaki, achana naye. Jambo la nne, msikilizaji, ni kushikilia kitu bila kusamehea. Yaani inakukosesha amani sana tu. Kuepuka kusamehe kunajenga sumu kubwa sana ndani ya mahusiano ama ndoa. Unapoingia mwaka 2026, jifunze kuachilia. Let go. Kwa sababu usichokijua, usipojifunza kusamehe, usipojifunza kuachilia, wewe ndo unaumia, wala si yule aliyekuumiza, kwa sababu wewe umeshikilia hilo jambo. Yeye mwenyewe hata hayumo kamwe, hajui unaumia, hajui umekasirika, yani hayumo kabisa. Kwa hivyo ukiendelea kushikilia sana inakuumiza, kwa sababu lile dude bado unalo. But let go, jifunze kabisa kuachilia. Jambo la tano na la mwisho, msikilizaji, ni kuwa na kiburi hata inapobidi kujishusha. Jamanini, mahusiano ama ndoa inahitaji unyenyekevu. Kiburi, kibri, ego huwa inaua sana mapenzi taratibu. Na kibaya zaidi ni kwamba kila mtu kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, migogoro ikitokea anataka kuwa mshindi. Mwaka 2026 unapoingia, jifundishe kufinika kombe mwanaharamu apite. Sio kila mgogoro unahitajika uwe mshindi. Sio kila vita vikitokea katika ndoa ama mahusiano unataka wewe vile vita uvishinde. Hapana. Kwa amani yako, utulivu wako wa nafsi, kwa amani ya ndoa na mahusiano ulionayo, basi hakikisha unajishusha. Sawa eh? Okay.